Mzee, heshima yako.
Ah, salama tu. Naitwa Saidi Moshi. Moshi Kibuzi. Niko kwa Mchaga tawi la Mwanga kwa Mchaga hapa. Ni mshabiki wa Simba. Tunaombea kila la heri sisi kama Simba. Mungu akipenda kesho tupate ushindi.
Naam. Tunamwambia nini coach Fadlu Davids kuelekea mchezo wa kesho? Mchezo muhimu kwa nini Simba kwenye hatua ya makundi la kombe shirikisho barani Afrika dhidi ya CS Constantine kutoka Algeria.
Sisi kwa kusema kweli tuna muda mrefu kwa hayo mashindano, tuna uzoefu wa muda mrefu. Kwa hiyo na imani kesho tutapata ushindi pointi 3.
Sasa wewe kama shabiki wa Simba, nini ambacho kinakuaminisha kwamba timu yako inaweza ikaenda ugenini na kupata matokeo mazuri, aidha ya alama tatu kama si kutoa sare?
Sisi kwa kusema kweli muda mrefu kwenye hayo mashindano tuna uzoefu wa muda mrefu. Kwa mfano kama hapa tulishinda tukachukua pointi 3, na imani hata huko Mungu akisaidia tutachukua na zingine 3.
Mchezaji gani ambaye anakushawishi ama anakupa kile kibuyu cha kusema kwamba huyu yupo kesho, basi kutakuwa kuna jambo zuri kwa timu yangu ya Simba na kufanikisha jambo hili la kupata alama tatu pasi kama si alama moja?
Kwanza mimi nashukuru na mchezaji wangu ambao tunapambana naye ambao Kibu Shomari Kapombe, au na imani yote katika timu wako vizuri hao. Wote wako vizuri. Sina kikosi cha kusema hatuwezi kupata matokeo mabaya, na imani tutashinda tu.
Mchezo wako wa kwanza katika uwanja wa Benjamin Mkapa ni kama vile timu yako ilikuwa iko chini hivi, yani kama vile kidogo wale FC Bravos wangeweza kupata hata sare kama sio kuwafunga. Sasa pengine shida hii huoni kama inaweza ikawa kubwa kwenye siku ya kesho na mkapoteza kabisa mchezo?
Hapana. Hapana, sababu tulijitahidi kwanza kwa wale matokeo kuficha mfumo, kuficha ule mfumo ndio tukapata yale matokeo, lakini na imani huko tutapata tu magoli mengi tu ya kutosha. Hiyo ni mbinu ambayo ya kocha mwenyewe jinsi vile aliweka mfumo. No. Lakini na imani Mungu akipenda kesho tunaweza kupata magoli 4 hata 3 kwa ugenini huko huko.
4 au 3?
Na uhakika kitu kama hicho. Sababu Simba ana uzoefu sana na haya mashindano. Ana uzoefu sana mkubwa sana kwa nje. Na imani tutapata magoli mengi, tumtaji wa kutosha. No.
Huu ni mchezo muhimu kwenu kwa sababu unakwenda kutoa taswira ya kundi. CS Constantine ana alama 3, alimfunga CX Sfaxien nyumbani kwake bao 1-0, na yeye pia Simba unashika nafasi ya pili ukimfunga FC Bravos nyumbani kwako, yani kwa maana kama Benjamin Mkapa bao 1-0. Ukimfunga kesho CS Constantine unakuwa juu pale kileleni alama 6.
Pale. Nitakuwa pale na 6. Hizo 6 ambazo ni za muhimu sana kwa siku ya kesho.
Unahakika kabisa wanaenda kuzipata?
Yaani na uhakika kabisa sababu tuna uzoefu nayo haya mashindano hayo.